Niukaribishe sana mtazamaji katika kipindi chetu cha leo. Kwenye sehemu yetu ya kwanza ya site leo tunaongelea kuhusiana na rangi bora ya Tanfix Quality Choice. Ni rangi ambayo inafanya vizuri sana sokoni sasa hivi, ni wetu kuitumia katika ujenzi wa nyumba yako. Na pia tutaongelea kuhusiana na namna ambavyo unaweza ukajenga nyumba yako na kumalizika kwa kumtumia mtaalam. Na kwenye fahari ya nyumba tupo na mdau anatuelezea kuhusiana na jinsi gani yeye amefurahia nyumba yake baada ya kuanza kukamilika. Kipindi cha leo ni kizuri kwa sababu utaweza kujifunza vitu vizuri sana katika ujenzi wa nyumba unaojenga sasa hivi. Utaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia tembelea kwenye Instagram, andika basilisa_john. Pia tembelea kwenye EAST Africa TV kwenye Twitter, Facebook pamoja na Instagram. Kote huko utoe maoni yako kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Nakukaribisha sana katika kipindi cha leo. Hapa tupo na Tanfix Quality Choice na wanakujia na bidhaa zao nzuri kabisa. Tanfix wamebobea katika uzalishaji wa gundi imara kabisa ya tiles ambayo ni mbadala wa simenti na mchanga. Lakini pia Tanfix wametujia na bidhaa nzuri sana sasa hivi, bidhaa ya rangi, rangi ya kisasa kabisa ambayo utapata rangi hii katika mfumo wa WeatherGuard, Silk pamoja na Immersion. Rangi zote hizi zinapatikana kwa jina la Tanfix Paint. Hivyo basi ni wewe sasa hivi kujipatia rangi hizi kwa sababu ndizo ambazo zinabamba mtaani sasa hivi. Kila anayejenga nyumba anafikiria kutumia Tanfix Paint kwa sababu ni rangi nzuri. Kama unavyoona tuko kwenye jengo zuri hapa, limeweza kudesainiwa na kupakwa rangi ya Tanfix. Na hapa tutakuonyesha tu ni jinsi gani unaweza ukaitumia rangi hii katika ujenzi wa nyumba unaojenga sasa hivi. Tuelezee kuhusiana na sifa ya rangi ya Tanfix.
Rangi ya Tanfix WeatherGuard ni nzuri kwa sababu ukipaka mikono miwili tayari imekava kwenye ukuta. Alafu haitumii maji mengi kama tunavyotumia rangi nyingine, inatumia maji kidogo kuchanganyia. Ya pili, ina muonekano mzuri katika jengo. Kama mnavyoona jengo hili tumepiga Tanfix WeatherGuard, ina muonekano mzuri, inavutia kuanzia nje mpaka ndani. Tatu, nimeipenda kwa sababu ni rahisi kuoshwa. Kwa mfano, nimeipiga alafu imechafuka, bosi bado hajaja kukagua maeneo yake ya kazi, naweza nikaiosha na inarudi kwenye muonekano wake.
Na kwa upande wa rangi ya Immersion?
Kwa rangi ya emulsion ni nzuri kwa kuskimia na kupiga first coat, yani koti ya kwanza ile. Kwa hiyo ukitumia, haina tena haja ya kutumia primer. Unaweza kutumia emulsion kama primer kwa sababu inaondoa vumbi, pia inakupa muonekano mzuri kwa sababu ina binder nyingi.
Na kwa upande wa ndani pia silk ya Tanfix unaiongeleaje?
Kwa upande wa ndani, Tanfix pia ina muonekano mzuri. Iwe silky, WeatherGuard ina muonekano mzuri. Kwa mfano, tumetumia jengo hili kupiga huko ndani, lakini imekuwa na muonekano tofauti tofauti. Tumetumia hiyo hiyo silky, iwe nyeupe, iwe grey, lakini zina muonekano mzuri na zina eye cover, zinakaza vizuri.
Na kwa hii ndoo ya lita 20 mtu anaweza kupaka eneo la ukubwa gani?
Hii ndoo ya lita 20 kwa silki anaweza kapiga vyumba vitatu.
Tuambie hatua za kwanza kabisa ili mtu aweze kuipiga rangi ya Tanfix kwenye ukuta. Anaanzaje kuichanganya rangi mpaka kuipiga ukutani?
Hatua ya kwanza tunaanza kufungua, alafu tunachanganya na maji kidogo, then tunaanza kuapply kwenye ukuta. Tunaanza kupiga kwenye ukuta wowote ambao uko tayari kwa kupigwa rangi. Rangi nyeupe ya Tanfix ni nzuri. Silki kwanza inashika ukutani mapema. Mkono wa kwanza, mkono wa pili umemaliza kazi. Alafu ina muonekano mzuri tofauti na rangi nyingine.
Mtazamaji, haya ndiyo matokeo sasa ya rangi ya Tanfix WeatherGuard ya nje. Tumeweza kuona ni jinsi gani imeweza kupakwa katika eneo hili, na baada ya kupakwa rangi nyeupe, fundi atuambie mwenyewe.
Mafundi wote nawashauri kwamba tutumie rangi mpya ya Tanfix kwa sababu ni nzuri na haitumiki nyingi.
Kwenye ndoo pale wameandika ina harufu, na harufu yake faida yake kubwa nini?
Inafukuza mbu na wadudu wengine wabaya. Kwa hiyo hata kama ukiwa na nge, mende hawasogei kwenye hii rangi.
Rangi ya Tanfix inapatikana katika mfumo wa WeatherGuard, kuna silk pamoja na immersion au high cover. Zote hizo zinapatikana kwenye ujazo wa lita 20, lita 10 pamoja na lita 4. Na rangi hii inapatikana kwa wakala wao mkubwa Kariakoo, mtaa wa Omari Londo na Kongo. Duka linaitwa Mchuku Enterprises. Ukifika pale utajipatia rangi hii katika ujazo wowote ambao unautaka wewe, lakini pia inapatikana kwa gharama nafuu sana ukilinganisha na rangi zingine ambazo zipo sokoni kwa sasa. Ukinunua rangi hii unaweza ukajipatia pikipiki, unaweza ukajipatia jokofu, unaweza ukajipatia gari. Ni wewe tu sasa hivi unapotaka kujenga nyumba yako ufanye maamuzi ya kutumia rangi ya Tanfix kwa sababu ni nzuri, lakini pia watakupa zawadi. Niandikie maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, kwenye facebook.com/eatv.tv. Pia tembelea kwenye tovuti yetu ya www.eatv.tv uweze kutoa maoni yako kuhusiana na kipindi cha leo. Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, tuko kwenye kipindi leo na tunaongelea kuhusiana na house tour. Tumeitembelea nyumba ambayo imekamilika. Ni nyumba nzuri, imefika mwisho. Sasa tunakuonyesha muonekano wake wa mwisho kabisa kwenye nyumba hii. Na hapa tuko na mtaalamu Musa Kisamo. Mambo vipi?
Yes. Mambo mazuri.
Za kwako?
Mungu anasaidia sana.
Kazi nzuri.
Asante sana.
Leo kwenye kipindi cha ujenzi, mtazamaji, tunaongelea kuhusiana na finishing ya nyumba hii. Tunaweza kuona nyumba yenyewe, uzio pamoja na servant quarter zote zimekwisha kukamilika, pamoja na garden na yenyewe imekwisha kukamilika. Musa, tumefika hapa wakati unajenga msingi, tumekuwa hapa wakati nyumba hii inajengwa, tukaja kuangalia finishing ya ndani. Sasa tukaja kwenye uzio na sasa nyumba yote imekamilika. Sasa tunataka kufahamu kuhusiana na historia ya ufupi kwa jinsi ya nyumba hii ilivyokuwa mpaka imeweza kukamilika.
Historia fupi ni kwamba hii nyumba nimeidesign mimi, nikaichora mimi kila kitu, kwa maana ya main house na servant quarter, fence, landscape. Na nimeijenga mimi kuanzia msingi mpaka hapa ilipofikia.
Katika ujenzi wa hii nyumba sasa, kwa sababu ni nyumba ambayo tumependa kuitumia kama nyumba ambayo ni nzuri na ya kuwaelimisha watu. Kwenye hii nyumba kuna vitu vingi sana vya msingi ambavyo ungeweza kutupitisha, hasa kwenye upande wa finishing, kwenye hasa uchaguzi wa rangi. Kwa nini nyumba hii imeweza kuwa na rangi ambayo ina mvuto kiasi hiki?
Sikutaka kuwa na rangi za kung'aa, za kuwaka sana. Kwa hiyo ndio maana kama utaangalia nimetumia rangi ambazo zimepoa ili ziendane na garden. Lakini kama ingekuwa hakuna garden kubwa, labda ningepaka rangi za kulipuka ili nyumba kuonekane kwamba kuna nyumba. Lakini nilitaka kuifanya nyumba iwe imepoa, rangi ambazo zimepoa kwa sababu ya garden na eneo kubwa sana la garden niliacha.
Unajua, ukipita katika eneo lolote lile, uzio ni kitu ambacho kinashtua nyumba. Unajua hii nyumba ikoje hii mwanangu? Uzio huu unausemea vipi?
Kiukweli, nilivyo design huu uzio nilijua kwamba nitapata nini. At the end nilijua kabisa kwamba nitapata nini. Lakini sikujua kwamba nitapata kitu kizuri zaidi ya kilivyotokea. Na najuaje kwamba ni nzuri zaidi ya kitu ambacho nimekifanya? Ni kutokana na watu wanavyoniambia kuhusu hii fence jinsi ilivyo, lakini pia hata client mwenyewe na ndugu zake, marafiki zake, mtaani hapa, kila mtu anavyoizungumzia ndio anapata picha kwamba kweli hii fence ni nzuri na ni bora kuliko hata vile nilivyokuwa nimefikiria.
Na kingine kwenye kumalizia nyumba, kuhusiana na swala la usimamizi. Hasa tumekuwa na changamoto sana ya kujenga nyumba na kubadilisha mafundi. Kwa upande wako wewe, unaweza ukaiongeleaje hasa kumtumia mtaalamu mmoja kusimamia nyumba yako mpaka kupata unachokitaka?
Client wangu ana uwezo mkubwa sana wa kiakili wa kufikiria. Kitu kikubwa ambacho amekifanya ndio maana akapata hichi kilichotokea, anathamini ujuzi wa mtu. Anathamini sana ujuzi wa mtu. Kwa hiyo mimi alichoniambia, Ananiambia mimi nataka nyumba nzuri yenye muonekano mzuri, yenye vitu vizuri vya thamani. Kwa hiyo wewe ndio unayejua utaidesign vipi na hivyo vitu utaviwekaje. Yeye alikaa pembeni. Yeye alikuwa anatafuta pesa, ananipa mimi namtengenezea. Ndio maana akapata kitu. Sasa tofauti na watu wengine, kwa mimi nawashauri watu ili wapate vitu vizuri, wanawapa mafundi kazi, alafu mafundi wakiharibu wanawalaumu mafundi. Wakati fundi yule sio mtaalamu, fundi amejifunza tu mtaani, amefundishwa na watu tu mtaani. Lakini unapokuwa na mtaalamu, maana yake ni kwamba yeye anajua kila kitu stage by stage. Sasa tafuta mtaalamu, weka na mafundi wako, nyumba lazima itakuwa nzuri. Alafu kitu kingine ambacho clients wengi, wateja wengi wanakosea, unakuta anakukabidhi kazi alafu hakuamini kama una uwezo wa kufanya kile kitu ambacho anachokitaka, wakati wewe ni mtaalamu kuliko yeye, lakini anakuwa kama hana amani. Kwa hiyo mwachie mtaalamu afanye kitu ambacho yeye anakijua kuliko wewe.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, nyumba hii tumeweza kuiona ina tiles nzuri, imeezekwa vizuri, rangi nzuri, garden nzuri. Kwa kweli ina mvuto, inapendeza. Hebu toa dondoo chache ambazo ni muhimu kuwa kwenye nyumba unazo, ili mtu anapojenga asione kama sio vitu vya muhimu. Ni muhimu kwa sababu vinaleta ile fahari ya nyumba.
Nilitaka garden kubwa ambayo ina uwezo wa kukaa watu wengi kwa wakati mmoja na wakafurahi. Kuna garden ndogo inaweza kaa watu wachache na wakafurahi. Kuna sehemu ambayo inaweza kaa watu wawili hata mtu mmoja wakafurahi. Lakini kuna sehemu ambayo mnaweza mkakaa kwa matukio mbalimbali. Kuna sehemu ambayo mnaweza mkakaa mnafanya birthday, kuna sehemu mnaweza mkakaa kwa ajili ya mazungumzo tu ya wewe na rafiki yako. Lakini kuna sehemu ambayo mnaweza mkakaa mkafanya hata mambo ya kiimani. Kama utaangalia pale kuna nyumba fulani kwa ajili ya kupumzikia. Pale mnaweza mkafanya kitu chochote ambacho unataka kufanya na wenzako mkakaa pale. Lakini ukiangalia kwa nyuma ya nyumba kule kuna gardens ambazo hata mtu peke yako, yaani ukikaa pale kuna maua una enjoy. Nilichokilenga ndicho ambacho nimekipata. Kwa hiyo ndio maana ukuta hii nyumba ina mvuto kwa sababu ya mtu alitulia, akapanga, akakaa na client wake, client kushoto, mimi kulia, tukafikia lengo.
Mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi kidogo, na tukirudi hapa tutakuwa na mama mwenye nyumba, naye atatuambia kwa upande wake nyumba hii yeye inamvutia kiasi gani kuishi hapa na amejipangaje sasa kuitunza. Tutaniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv, tutembelee kwenye Instagram andika EAST Africa TV, kwenye Twitter, Facebook, kote huko toa maoni yako kuhusiana na kipindi cha Ujenzi. Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, nikukaribishe sana kwenye kipindi chetu cha leo, na tuna kipindi kizuri sana ambacho ni kipindi ambacho tunasema ni house tour. Tunatembelea nyumba ambayo imekamilika. Ni nyumba ya mdau ambayo tumeionyesha kwenye kipindi cha Ujenzi kwa muda mrefu, na sasa imekamilika pamoja na uzio, bustani, pamoja na nyumba yenyewe. Tukaona tumuoji na mama mwenye nyumba aweze kutuambia furaha yake baada ya nyumba yake kukamilika ikoje, na yeye nyumba yake amekuwa akiiona kwenye kipindi cha Ujenzi muda mrefu, anajisikiaje nyumba yake kutumika pia kama sehemu ya kuelimisha jamii. Hongera.
Asante.
Kwanza, kwenye ujenzi wa nyumba kunakuwa na changamoto nyingi sana, hasa kutaka kupata kile unachokihitaji. Katika kufanya kwako kazi na mtaalamu Musa Kisamo kwa kipindi chote zaidi ya miaka 5 tumekuwa tukija kufanya kazi hapa. Binafsi wewe umejifunza nini?
Ni fundi mzuri na ni injinia mzuri pia, anatuletea mafundi wazuri ambao wamefanya ujenzi hapa, na muonekano wa nyumba ni mzuri, amedesign vizuri, na pia garden ametudesignia vizuri, mzunguko wa ukuta wote huu. Kwa kweli inapendeza, ingawa changamoto zipo, lakini anazikava vizuri, na kutokana labda changamoto za mafundi mara pengine, lakini kila kitu anakava inakuwa vizuri.
Okay.
Ni fundi mzuri sana
Hasa katika swala la kuchagua rangi na kupata muonekano wa nyumba yako nzima. Hii rangi ni rangi ambayo mwenyewe ulikuwa unaipenda au ni pendekezo la mtaalamu?
kwa kweli, kwa sababu sisi hatuna uzoefu sana wa Kujua kwamba aina ya rangi ipi ni nzuri. Ila kutokana na yeye ametuchagulia rangi na akatuonyesha, tukaona ni inapendeza. Na kabla tulipoanza kujenga hii nyumba ya huku kubwa, ndo tuliona rangi aliyotuchagulia ni nzuri. Kwa kweli tunashukuru. Na pia rangi ya nyumba aliyopaka kwenye nyumba ndogo pia ikawa imefana, pia ni nzuri.
Vipi kwenye challenges za kupata hela ya ujenzi? Kwa kipindi chote umekuwa ukifanya kitu kimoja muda mrefu, eh? Haikuweza kukatisha tamaa wakati mwingine labda kusema hii kazi ya ujenzi bwana hela nyingi, ngoja tuachane nao tufanye mambo mengine?
Hapa changamoto zipo kwenye kupata hela, ila wakati mwingine pia inabidi tusimame kwanza kidogo, tutafute kwanza pesa alafu tuendelee.
Na kwenye ujenzi kuna swala zima la kuchagua material ambayo ni quality, eh? Kutokutaka vitu vya bei rahisi. Kwa mfano wewe umetumia material ambazo ni za gharama. Mwanzoni ulikuwa unajua kwamba itakugharimu kiasi hicho, au ni ulivyokuwa unakwenda na fundi anakushauri ukaamua kutumia vitu vizuri?
Ukisema upige mahesabu yale yani mahesabu yale ya pamoja vifaa vyote, unaona kama vile ujenzi unakula labda hela nyingi. Lakini unavyofanya kidogo kidogo unaona kama hela inayoenda ni kidogo.
Mtazamaji wa kipindi cha ujenzi, huyu ni dada ambaye amefanya kazi nzuri sana ya kusimamia kazi yake, kuamini anachokitaka, na bahati nzuri ametumia pia mtaalamu mzuri na ameweza kufanya naye kazi hii kwa muda mrefu, lakini mpaka imeweza kukamilika. Na kitu kingine ambacho labda ungeweza kuambia watu wanaojenga nyumba ni swala zima la kumtumia mtu mwenye taaluma. Wewe unafikiri kwa upande wako hiyo imekusaidia hasa kwenye kufanya maamuzi sahihi?
Naona hiyo imesaidia kwa sababu pia watu wengi ambao wanatumia labda mafundi tu wa mtaani, kwamba labda huyu kwa sababu ni fundi nimtumie, lazima ujenzi wake uende vibaya, kwa sababu lazima nyumba itakuwa na changamoto. Mara hapa kuna kreki ya nyumba, mara hapa hapajakaa sawa, tofali mara moja imepandisha juu, nyingine imeenda sivyo. Kwa hiyo kumtumia mtaalamu ni mzuri kwa sababu yeye pia anajua mafundi gani ambao ni wazuri kwa kujenga nyumba yako ambayo nyumba imara.
Mtazamaji, hizo ndio dondoo muhimu unazipata hapa kwa mama mwenye nyumba. Maana mjini bwana, kuwa na nyumba inabidi ujifunge mkanda. Tuambie, kuna wakati fulani mlishinda njaa?
Hatujawahi kukosa, hatujawahi kushinda njaa.
Kwa hiyo kumbe kujenga bwana sio lazima ushinde njaa ili ujenge, si ndio?
Hapana.
Unajenga kidogo kuna kula.
Unakula vyote kwa Mungu vinawezekana, kwa sababu hata kama ukikosa leo, kesho utakosa, utapata. Natamani kukaa huku.
Unatamani siku nyingine muhamie huku, si ndio? Hili ni eneo ambalo kwa kweli mimi mwenyewe limenivutia.
Ndiyo.
Ni kanyumba fulani hivi ka simple kazuri sana, si ndio?
Kasimpo kazuri. Ndiyo.
Okay, na kuna eneo lingine hapa. Unaweza ukatuambia labda wakati mna design nyumba, ili eneo hapa ni eneo ambalo wewe binafsi unalifikiriaje?
Hapa tulipatenga kwa ajili labda ya kupumzikia, labda kwa mfano wageni, hata sisi wenyewe. Mara pengine mmepumzika labda jioni kuna maongezi binafsi, tunaweza tukakaa hapa tukapumzika, tukaongea labda yetu tunayotaka kuongea, na pia kwa ajili ya pia wageni wakija, labda hapa kuna wageni wengine huwezi kuwaingiza labda ndani, unaweza ukawakalisha ukawakaribisha hapa, ndio sehemu maalum kwa ajili hiyo.
Wakati naingia hapa, muonekano wa fensi na uzio ni kati ya vitu ambavyo vinavutia sana. Wewe kwa upande wako unaliongeleaje reception ya nyumba yako?
Kwa mimi ninavyoona muonekano wa fence kweli ni mzuri. Wakati fence haijakamilika na rangi haijapakwa ulikuwa huoni kama ni nzuri, lakini kwa sasa hivi pamekaa vizuri, ni pazuri. Hata watu wakipita hapa wanasema nyumba ni nzuri, tunatamani kupiga picha pale.
Kumaintain nyumba tu, nyumba ishajengwa imekamilika. Sasa jukumu lako mama kuitunza nyumba hii. Wewe unaliongeleaje?
Kweli utunzaji unahitaji moyo, kwa sababu ukiangalia nyumba kubwa imezunguka maua, na haya maua yanahitaji kweli yanakuwa mazuri kwa kumwagilia. Pia kinachofanya nyumba pia ing'ae ni maji.
Bila maji pia nyumba haiwezi kupendeza. Kwa hiyo na pia utunzaji wa mazingira kwa kusafisha na kuweka maua sawa, ndo yanapoweka mazingira yanakuwa mazuri.
Shukrani sana.
Asante sana.
Karibu sana kwenye kipindi cha ujenzi. Hongera kwa kuwa mama mwenye nyumba mjini.
Asante.
Asante mtazamaji, umeweza kujionea vitu vizuri sana kwenye kipindi cha ujenzi siku ya leo. Wiki ijayo katika kipindi cha ujenzi tutakuwa na vitu vizuri sana hapa. Tutaongelea kuhusiana na jinsi gani ya kukabiliana na changamoto wakati wa ujenzi wa tiles. Ni changamoto gani ambayo unaweza ukaipata na utaitatua vipi? Mambo yote hayo ni katika kipindi cha ujenzi wiki ijayo. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa EAST Africa TV. Ni wewe tu kuniandikia maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia unaweza ukatembelea kwenye Instagram yangu ukaandika basilisa_John ukatoa maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha leo. Nikutakie siku njema.